Wadi ya Mji wa Kale almaarufu Old Town mjini Mombasa ni eneo linalozingirwa na sehemu tajika, hasa ofisi za serikali na hospitali za kibinafsi. Wakazi wa eneo hilo hata hivyo wamelalamikia kutotambuliwa na kuachwa nyuma kimaendeleo.
Sisi Old Town tumebarikiwa kusema la kweli. Hospitali zote kubwa ziko hapa kwetu. Ukizungumza Mombasa Hospital, ukizungumza Pandya, ukizungumza Aga Khan, ukizungumza paka Generali. Kwa hivyo hapa kwetu sisi, yani alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anatupenda. Na ofisi za serikali zote ziko hapa. National government na paka county government ziko kwetu. Lakini how come siku zote hizi hatufaidiki? Kuna paka parastatals ziko kwetu. Kuna parastatals kama kina Coast Development Authority, kuna zingine za Kenya Coconut Development Authority. Lakini at the end of the day sisi hizi hatufaidiki nazo, na kuna CSR nyingi zinazopatikana kutokana na hizi, ambayo CSR hizi wanaweza kusaidia kutusomeshea ndugu zetu, kujenga maskuli, waweza kutupatia projects vijana wafanye. Lakini na al-asaf al-shadid hakuna viongozi aina yote ambao wanafuata hizo ofisi kwenda kujua watafaidika vipi na watu wake.
Uvuvi ni mojawapo ya kitega uchumi huko, ila sheria zinazobuniwa zinasemekana kuikandamiza biashara hiyo.
In our previous manifesto, blue economy ilikuwa kwa ndani yake before hata serikali itaje mambo ya blue economy. Unaona jinsi gani tuweza kuutilize bahari ikatusaidia kuleta ajira, power na mpaka energy.
Khazal Abdul pia amegusia suala la Old Town kutokana na kuhusishwa kwake na visa vya wanajamii kupotea.
Ni shida kubwa na nafikiria sana sana limelenga watu wa national government. Unaona bana, sisi at our level kitu ambacho sisi pengine tungeomba ni kwamba hawa vijana ama mtu anayepatikana makosa, according to the constitution kuna Bill of Rights. Ile Bill of Rights ifuatwe na watoto lazima wajue hizi haki zao. Unaona bana, wajue haki zao, waelimishwe ili waweze kujitetea kwa mambo kama haya. Unaona, in short ni kwamba sisi hatujui sheria, hatujui haki yetu, ndio pale mara nyingi tunaonewa na serikali. Unaona, na si kuonewa ni kwamba ni wale viongozi tulionao hawatuwakilishi inavyotakaniwa. Unaona? So kimimi kama nilivyoona leo mkutano tuliofanya leo, consultative meeting, ile ni jambo moja ambalo tayari liko katika the back of our heads, ni kwamba lazima tuwe na council of elders ama tuwe na governing council ya Old Town.
Aidha, akina mama pia wametaka kuhusishwa katika maendeleo na miradi ya kuwainua kimaisha.
Na sisi mamama zenu pia mtupangie kitu ambacho kitatuweka mashuhuri. Kama hizo tenda tutasikia ziko na lakini hatujajaliwa kuzipata. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie wewe ndio stepping stone. Ukifika hapo usiangalie mengine ya kujifurahisha nafsi yako. Utufikirie sote sisi na watoto wetu na vizazi vijavyo. Manake miaka 5 si mingi. Ikiwa utaleta mwamko kwa hii miaka 5, basi inshallah na mengine watu watajua viongozi kama hawa.
Kulingana na hivi tulivyo hapa, tuko pamoja na wewe.
Shughuli hii imefanyika katika bustani ya Fort Jesus wakati ambapo wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali za kisiasa wameanza kujitokeza. Leila Hamad nikiripotia Pwani TV.